Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, kama jana ulikuwa ukiangalia katika mitandao ya kijamii, kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kuhusiana na baadhi ya askari wakiwemo askari wawili wa jeshi la uhamiaji kuweza kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika wilaya ya Mbogwe.
Assalamu alaikum. Habari msikie. Ninampa pole mkuu wa wilaya hii ya Bukombe kwa kupatwa tukio kubwa kama hili.
Leo mkuu wa mkoa wa Geita akishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wameweza kufika katika eneo la tukio ambapo lilitokea, ambapo hao maaskari waliweza kuuawa.
Msiba huu nimeupokea kwa majonzi makubwa, kwa kuondokewa na kaka yangu Elia Mkwamba, pia kwa kuondokewa na askari wangu hapa DMO.
Katika kuaga miili ya maaskari hawa wa jeshi la uhamiaji, mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela ameweza kutoa pia maagizo kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanawasaka watu wote ambao wameweza kuhusika katika tukio hili la kuwaua hawa maaskari.
Najua hatutafungua. Niwatangazie tu hatutaweza kufungua miili ya wapendwa wetu kulingana na hali yenyewe ilivyo. Tutaanza na
Jana nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa kutoka kwa Mheshimiwa DC, lakini pia kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita, na zilisikitisha kwa sababu matatizo haya yametokea askari wetu wakiwa kazini. Matatizo haya yametokea wapendwa wetu wakiwa wanatimiza jukumu la kuilinda nchi yetu. Wapendwa hawa wamepoteza maisha wakiwa kwenye jukumu la kuitetea taifa letu na kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Geita. Ndugu zangu waombolezaji, yaliyotokea ni mambo ambayo yanasikitisha. Yametokea wakati ambako wenzetu walikuwa na taarifa sahihi, wamekwenda kwa wahusika kwenye familia ambayo ilikuwa na watuhumiwa kwenda kuwakamata, lakini kwa sababu ya wahusika kujua kwamba wana makosa hawakutoa ushirikiano kwa askari wetu. Wangetoa ushirikiano, hayo yote ambayo tunazungumza sasa hivi yasingekuwa yametokea. Lakini la pili, kitendo cha baadhi ya wananchi kushiriki kulinda wahalifu ni kitendo ambacho hakikubaliki. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Geita, si kila mtu anayepiga kelele kuomba msaada tusiamini kwamba kweli waliokwenda pale ni wahalifu. Tungejipa muda wa kutosha kutafakari aliyekuwa anaomba msaada alikuwa anaomba msaada katika mazingira gani. Nadhani haya yote yasingekuwa yametokea. Lakini tuliamini kila anayepiga yowe la kuomba msaada basi alikuwa sahihi, na wale waliokuwa wanatimiza jukumu lao walikuwa ni wakosefu au ni wahalifu. Matokeo yake tukalinda wahalifu, tukashindwa kuwalinda waliokuwa wanatimiza jukumu lao. Nitumie nafasi hii kuvielekeza vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa vyombo vyetu vya uchunguzi, si tu kwa jeshi la polisi na majeshi mengine, kuhakikisha wale wote waliohusika, awe ni kiongozi awe ni mwananchi wa kawaida, wote wanakamatwa, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini la pili, vita ya mapambano dhidi ya uhalifu katika mkoa wa Geita hauwezi kurudi nyuma. Wale wote wanaojihusisha kuhifadhi wahamiaji, wale wote wanaojihusisha na uhalifu aina yoyote katika mkoa wa Geita, mapambano na ufuatiliaji na operesheni mbalimbali zitaendelea kwa kasi kubwa. Kwetu sisi kama serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, tunaona hii ni changamoto, lakini changamoto ambayo inatupa nguvu ya kuona vita yetu ni kubwa, kwa lazima tuweke jitihada kubwa na nguvu zaidi katika kupambana na uhalifu huu. Kwa hiyo niwasihi wananchi wa mkoa wa Geita kuhakikisha kama wako wahalifu tutoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa, kwa kushirikiana kuhakikisha wanadhibitiwa, kwa kushirikiana kuhakikisha wanakamatwa ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili haki iweze kutendeka. Tunapowahifadhi, tunapowalinda, tunapowatunza, maanake na sisi kwa namna moja ama nyingine tunashiriki kwenye uhalifu ambao serikali iweze kuvumilia. Niombe viongozi wa ngazi za wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, watendaji wetu wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti na waheshimiwa madiwani kulipa uzito swala la ulinzi na usalama katika taifa letu. La tatu, sisi kama serikali na kama Mheshimiwa DC alivyosema, Tumeandaa rambirambi. Rambirambi hizi ni sehemu tu ndogo ya kuwapa pole, lakini muamini kwamba serikali iko na nyinyi katika kipindi hiki kigumu. Tutashirikiana nanyi tangu mwanzo hadi mwisho wa kuhifadhi wapendwa wetu. Muendelee kuamini kwamba njia hii iliyotokea, safari hii iliyotokea, kama ambavyo viongozi wetu wa dini wamesema, ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya dua, ni sehemu ya agano la Mwenyezi Mungu.